Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi yekabali.
Bosi vipi?
Wema vipi?
Tajiri, sisi tumekuja tumefuata chetu.
Chetu mbona kwanza ikaeka hivyo bila salamu tunakuja, nini shida? Upi sauti?
Ah, mimi sijui, mimi tunajua kwa tumefuata hela yetu.
Wewe sauti kwanza iko wapi? Ngoja kwanza sio hela yenu. Huu sauti iko wapi?
Hasira na hasira nahitaji sasa mpa mie. Huwezi kutupa mikazi yako alafu unashindwa kutupa sasa mpa yetu. Una wazimu au umerogwa wewe?
Kazi imemaliza?
Ndio, sisi kazi tushamaliza tangu juzi.
Juzi? Kazi ni mapa juzi nyinyi.
Alafu wewe huyu mpumbavu kweli kweli. Kwani wewe ulitupangia siku za kufanya kazi si?
Eka nne.
Heka kitu gani bwana? Tushazichi hapa si ndo? Mimi ndo Mpemba wa bara we. Nimepiga jembe na mtu na jembe. Tumemaliza siku ile ile tukabidhi kazi yako pumbavu zako tupe sasa mpa wewe.
Eka nne watu wawili siku moja.
Bosi, sisi tunachotaka ni hela yetu.
Nimepata habari mnalala tu kazini, hamfanyi kazi, mnalala mashambani, shambani mmeenda kulala.
Ili lisharogwa hili. Hey! Takupa nikikupa kupiga za kinakozi za kichina china mie.
Aha.
Utatupa pesa yetu utupi.
Kwa shida hela.
Wajizi mada hata wajiwasha.
Shida hela.
Nijibu kwanza swali langu.
Mimi mwema. Subiria nikawape hela. Tulieni.
Pumbavu zako tupe pesa yetu wewe.
Niwape hela, subirieni.
Ule hakuna wazimu wewe. Nakupiga za kichina.
Subiria hapo.
Nakwambia takupiga za kichina hapa hapa.
Nyinyi ningewaua, ningebaki. Nadhani mimi mwema, ningeonyesha binadamu mnausikia. Kuku ni wadogo. Mnalala shambani mnataka hela. Tafyatua. Mbona mrudi?
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo.
Haya yote wewe ndio ulosababisha, bila wewe asingetokea haya mambo.
Chita, mimi nilikuwa sio dhamira yangu. Yaani mimi nilikuwa sijui ya. Mimi nimekupeleka kwenye kazi tuue.
Hizi ndo njaa zenu. Tatizo la watu wafupi nyinyi mna njaa ovyo. Mmesababisha kuna kazi ya maana nilichokuwa naenda kutabika. Watoto tegemea mie, wazazi tegemea mie, watoto kuendelea skuli. Naenda kufanyishwa kazi hata mie sijapewa mie.
Chita, sasa mimi ningefanyaje na njaa ndio imetufanya tuende kule?
Wazimu kitu gani wewe? Unanipa kazi ngumu wallahi, wallahi nitasomea kuluku mdudi manduda yule mie. Hanijue mie ndo Mpemba wa bara kweli kweli. Nimekelekwa.
Kaka, acha pressure. Yaani mimi sio dhamira yangu kabisa. Lakini hela ndio imetufanya twende kule kaka.
Hapa naweza kama amepanda sudiani. Eh? Uisudiani mumiano mwana we. Wallahi sitokubali hata mara unusu mie.
Unaona sasa mambo yako. Yaani umeacha kuongea kule unakuja huku kuongea hivi. Sasa kule mbona hujaongea hivyo?
Wewe sio kwa mtu mfupi wewe. Walidondosha mie bila sababu walipa mpaka madonda.
Sasa mimi unataka nifanyaje?
Yaani pesa nikose, madonda nipate. Wallahi wallahi na hapa sitokubali mie.
Chita, mimi mwenyewe nina madonda. Si unaona yaani madonda haya hapa mimi nayo. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kaka. Yaani mimi nimekuletea kule kwa sababu ya kazi. Mimi mwenyewe sijui kaka.
Kale kabosi kako sura kajua wewe. Yaani wallahi nakumbuka kauli za mama alishaniambiaga watu wafupi hawana maana.
Sasa hapo ndo tunaanza kugombana sasa. Sasa watu wafupi naingilia na nini na ile mada?
Wewe unanipelekaje pale kwa mtu kama yule? Kama ungekuwa mrefu kidogo usingenipeleka kwa watu wa maana wewe.
Chita, tutakosana Chita. Chita tutakosana.
Kwani wewe una wazimu? Sasa pale tumpata nini wewe?
Hata shida nini? Mimi nakwambia Chita bwana mimi.
Shida ufupi. Sasa nataka unipigia. Lazima nikueleze tatizo lako wewe mfupi. Ingekuwa umekuwa mrefu kidogo akili zingekuwepo. Pumbavu zako wewe. Twende tukalale na njaa sasa.
Gadu naye msera mavi kupukutisha mbele za watu wawazi, wanamwita mtu kazi, vipi achague kazi na yeye ana kazi.
Ngadu, ngadu yo, ngadu.
Mwizi! Mwizi! Majirani mwizi!
Ngadu, ngadu yo, ngadu, ngadu yo.
Anamiliki jeshi mvumbi kitimtimu, jana wameiba keshi, leo wameiba simu. Oya ngadu kudadeki ichizi mwendazimu, akilenga kwepeshi ichumvi katiwandimu.
Kaka. Kaka. Chita.
We vipi? We ibilisi eh? Umetumwa kuniua. Maana nilikuwa mpaka moyo nenda mbio, nenda mbio. Nimetoka kwenye matatizo yako na zile nilikuwa mimi. Nimekukosea nini wewe?
Sasa mimi nilikuwa najua kaka. Hayo yashatokea kaka, tuangalie mambo mengine. Sasa kaka, sisi tunafanyaje? Mimi nimekuita huku mjini ili tuje kupambana ili ndio unisaidie chochote kitu. Sasa unaona unafanya nini?
Wewe si bure, bila hisi kama umetumwa kuja nitoa kafara. Waniita nije mjini kuja kupambana. Kuja kupambana nenda kulimisha vibarua kwa watu mpaka hela zangu wazulumiwa na chapwa. Wasemaje sasa?
Mimi nataka tujue sasa hivi tunakula nini?
Uniulize mimi twala nini usiku mimi mama yako wewe? Swali la kwenda kumuuliza mama yako baba yako aniuliza mie.
Kaka, mimi nilikwambia njoo da, kazi ninazofanya mimi ndio hizi kaka. Sasa mimi nafanyaje kaka?
Wewe si ndio uniita mie kaka njoo mjini, mjini huku kuna kazi. Naje huko kwenda kunilimisha kibarua. Nimetoka kijijini kibarua. Naje huko nilimisha kibarua. Si bora kwetu kule bala mie nilikuwa nalimba kule kwele na ngoja tuka zamana na katanka na katanga kwa choma nkawe. Wanaelewa hapo? Kisha nakuja kufanya mikazi ya maana napata mihela maisha yaenda. Wewe kaka njoo mjini, mjini kuzuri, mjini kuna kazi. Mie naja mjini huku waja unipa kazi za kipuzi kipuzi napigwa na chapa neno la bastola mie kuinua bastola mie. Mie umri umidevu imenisimama kama beberu. Kiukweli waniumiza, yani waniumiza kabisa wewe. Wewe si bure. Tukafanye nini sasa? Twende wapi tukafanye kazi gani?
Kuna kazi ya kuzibua choo.
Eh Mungu eh. Yaani wazidi kuninyanyasa mie nikachezea mavi. Mavi aje muhindi nije niachezee mie. Kweli wewe? Wakuleta Dar es Salaam mie nije nichezee mavi. Eh Mungu. Kwa nini Mungu huyo asingezawa na mama yake mpaka za mfuko mmoja na mie huyu? Huyu yawe ndugu yangu mie wewe. Mungu hapo amenikosea sana. Sema Mungu akosea lakini wallahi ile katu kitu kwa wewe bora ongeza wana mama yako peke yako wewe. Mimi maisha ndo chezea mavi kwa watu sitaki sawa wewe. Ah, basi bwana. Wewe tutakula nini takula nini? Pika kokoto na mboga hizo zagala.
Bana mbwembwe nyingi we visa kibao mpaka natisha. Ah, mtani anajiona kingi ye kabali yao anakinukisha. Ah, anajiona mwamba we kutwa kucha visanga. Ah.
Mpemba wa bara huyo, na vituko vya Mpemba.
Pesa yangu. Ah, negera yangu. Pesa yangu wewe nipe pesa yangu. Aka, uweze nifanyisha kazi mimi kunipa pesa yangu mimi wewe.
Bastora, astora. Walilimisha bure hivi na kupiga mapanga pesa yangu bwana. Kama maisha ya mjini.
Shida nini kaka?
Si yule jamaa yako yule wanifuata basura yake pu ataka kuniua mie.
Ah, kaka mambo ya kawaida, mlala kwanza, lala kwanza kaka.
Huko Dar es Salaam wallahi utanishinda wallahi.
Mbona tushtuana?
Ananifuata mpaka usiku. Kumbe ndo mwaga hivi je.
Ah, lala bana kaka.
Haya inshallah.
Mambo gani ya kushtuana shtuana sasa hivi watu tumelala.
Si jamaa yako anifuata mwenyewe, mimi si lala hapa. Kwani swala la wote hapa?
Sawa kaka, lala.
Sasa subiri akufuate wewe. Kama unaona mimi mkorofi atakufuata na wewe utajionea. Kazi kwako.
Ah. Mungu. Ndio kingine najuta mpaka kumuita, sijui nimekuja kufanya nini huku.
Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Mtaani anajiona kingi, yekabali yao anajinukisha. Usiombe akikuchamba, pateni anatoa namba. Anajiona mwamba, we kutwa kucha visanga. Aya,
Mtu mwingine mimi mpaka najilaumu kumleta huyu mjini, sijui shida nini huku. Ah, yaani mtu analala sijui. Toka.
Wewe walimekukosea kitu gani mie?
Sasa una kazi ya kulala vibaya, nani unafikiri wewe atakubali wewe kulala juu?
Kosa langu si usingizi, lakini mie
Usingizi gani wakati unafanya makusudi wewe?
nifanye makusudi mie wendazi mwaondo unaninyanyasa kwa kitanda chako.
Ah. Yaani kwa nini unapenda kuweka hiyo kiwe kisingizio?
Unaninyanyasa. Sasa unipiga makumi kwa
Wewe ungeweza kuvumilia mtu analala kama hivyo kweli?
nimekufanyia kitu gani?
Sasa unalala unaniwekea miguu yako sijui hivi.
Nimekukosea nini?
Wewe mbona una shida gani wewe?
Usingizi mimi nimefanya kusudi, si nililala mie?
Usingizi wa nyoko.
Mama angekuwa hai usingenifanyia michezo hii mie.
Wewe ulivyokuwa unanilalia hivyo ulifikiri mimi mwema? Mimi sio mwema.
Wakuwa mimi nileta injili, si ndio?
Nakwambia mimi sio mwema hata kidogo. Yaani nilikuwa nakuvumilia tunakuvutia muda. Mimi sio mwema hata kidogo. Yaani sumbua sumbua mimi nashindwa kulala hapo na kazi ya kuniwekea miguu.
Umeninyanyasa vya kutosha.
Sawa utakavyosema wewe hivyo hivyo.
Waninyanyasa vya kutosha. Wallahi umeninyanyasa vya kutosha. Eti kisa kitanda, hiki kitanda cha kunipigia mimi makofi kitanda hichi wewe.
Kama unao uwezo nunua cha kwako kama hichi.
Mimi nimeacha vitanda vya maana huko.
Kitanda gani?
Nimeacha kitanda cha kuning'inia juu kama Marekani, kile kingine kama nazamia kwenye bahari hiki kitanda.
Ungekuja kwangu.
Ndio kuja kwako sio mwenye injini, wakuja kunitesa injini.
Ungekuja kwangu. Wewe tena usinisumbue wewe.
Nipige chapa, chapa, si umeamua nichape.
Toka hapa.
Nichape.
Nakuchape nani?
Alafu mimi kaka yako unaweza kupata radhi wewe.
Lazi sio kama hivyo, lazi sio kama hivyo.
Nakwambia. Wewe utapata radhi na wallahi wewe una radhi wewe.
Lazi sio kama hivyo.
Wewe nichape tikisa kitanda changu, kitanda nyumba mapanya iwe ya kuninyanyasa mie.
Sawa.
Sasa nakueleza hivi, hapa ndo shaya kanyaga na ushayatimba.
Sawa.
Wallahi ushayatimba.
Na utoke hapa.
Lazima na kushusha na mishipa. Wallahi rudi nyumbani na kuporomosha mishipa. Tuangalie kama mjini utaweza kuishi vyema wewe.
Na utoke hapa. Hapa kwako.
Na kutumbwa richongo lya shipa. Natoka, naondoka.
Sawa.
Ni kesho tunaondoka na begi wangu ule. Wala sina haja tena kunyanyasika hapa, nikazibwe mimi madhimi kazi kuja nipige baba wako, nipige baba yako mimi. Wewe mtoto nimekubeba mwenyewe. Wewe. Wewe.
Yaani unanitumia mimi, yaani unaniwekea mimi miguu yako, nafikiri mimi mwema, mimi sio mwema hata kidogo.
Pumbavu zako bana, nenda sawa.
Watakabali Ismail, watakabali inshallah.
Kwenda mbele bana. Hakuna chochote wewe bana wewe.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
aya.
Kaka. Vipi kaka, mbona umetoka nyumbani bila kuniambia?
Sulilifukuza jana nyumbani kwako wewe.
Sio kweli bwana, ilikuwa tu harakati za kuelekezana kaka.
Wewe umenifukuza, umenichapa, umenichabanda mpaka ulipotosheka. Si kweli, na maana uniona mimi mwenda azimu. Si umenichapa na ukaniambia nende kwetu mie. Na wahenga ndo maana alisemaga silaha sala. Kwa hiyo wasemaje we?
Mimi ndo nataka tukae tuongee, tuende nyumbani turudi.
Hapo ndo jua ufalme wa ukubwa kitu gani, kwamba mimi ndo kaka yako, si ndio? Nilijua lazima unitafute, maana nishangaika, nikaja kujipanga hapa, nikajua kivyovyote lazima utapita tu hapa mie. Kwa hiyo nilijitega. Sawa, inshallah. Tuondoke ndugu yangu, maana mwenye nilishangaa wapi nitakwenda mie. Mjini si mchezo.
Mpemba wa bara huyo, na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo, na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo, na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, wevisa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, yekabali yao anakinukisha. Usiombe akikuchamba.
Hey, mzee.
Ndio hivyo nishaingia.
Mbona waje mjini bila taarifa? Kulikoni tena?
Sasa mwanangu, mulenyie tu la huku mjini mimi nisile la.
Ndo waje bila taarifa?
Mlijua mkiniacha kule, mimi sipajui mjini na mimi ndio nishafika.
Wallahi.
Nishatia timu.
Huku mjini kula hayo yote kutabu tupu mjini.
Na wewe mwanangu, toka leo kaongea Kipemba.
Mie Mpemba huku kote washanifahamu kuwa mi Mpemba wa bara na mi Mpemba kweli kweli. Labda wewe tu na nyodo zako mwanao unione si Mpemba. Mi Mpemba.
Sijakawa tapeli.
Ako, mi sitapeli bwana, mi Mpemba kweli kweli. Pemba haswa.
Sasa nisikilize, mimi hapa ndio nishafika.
Waje mjini mzee bila taarifa yoyote, wewe waje tu, hakuna mtu yoyote wampa taarifa. Kuliko ni kwani?
Sasa nisikilize, mimi nishafika na ndo naingia ndani.
Haya, kwani ulipokuja ulinieleza? Tajua mwenyewe bwana.
Mbona mmenizuia nje, mna shida gani?
Sisi tumetoka kukupenda.
Ah, dunia kweli imeisha. Hivi mtoto mdogo kama wewe, yaani umpende mtu mzima kama mimi, una akili yote tayari ushalipuliza.
Umri ni namba, tupima uone.
Ah, we mtoto, nipime nione. Ah, subhanallah, dunia imeisha jamani. Yaani unaambia mimi nipime nione. Ama kweli. Ehe, na wewe kijana ndugu yako? Yaani ndugu yako ndo naitana hapa barabarani. Ah. Eti nipime nione. Wewe mwendawazimu nini? Afu mtoto shika adabu yako, umesikia wewe?
Kwa
Ni watoto.
hiyo umekubali au vipi?
Basi poa.
Kuanzia leo mama mtu. Kwa hiyo tukikuta na mtu yoyote hapo kuanzia leo hapo kinawaka.
Aya poa.
Wakuliko sibele basa mpaji barat. Kicha kicha kampeberi kabopai. Hapo ndo ngoma zetu hizo za Wapemba zimetulia. Natoka zangu jambiani. Natafuta kuna kwerekwe kwerekwe. Anachopiro jejera mpopo do kwa. Nachopiro jerera nkoko kwa. Kambere kija kambere kija kambere ah kambere. Hapo ndo mwendo wa kusaka nasikia hehe sale tunasikia mereke chiramu. Umumi bwana kwa sasa. Mwezi mwamba kuna raha zake wallahi anabete piro vya. Anigide zambarije kabida. Kama kawa. Hiyo kama dawa hiyo. We, kuliko ni tena?
Hivyo mwanangu, mimi nakuja pale kuja nipokea begi, naingia ndani mwenyewe. Natoka nje sikuli, nakuja pale nakuta unaosha vyombo. Haya kulikoni?
Hizi ndo kazi za bandari salama. Alafu swala kupokea begi. Kwani ulipokaja ulinieleza we?
Sasa nilijua unanipikia chakula, kumbe mwenzangu huko unaosha vyombo.
Mie nimekuja kupambana kuja kuitafuta sasa mpapa.
Sasa wewe nani mwenye hela? Unasema ndugu wako ana hela. Mbona mimi siwaelewi?
Hapo swala la pesa yule mwana, yule mtoto wako ana hela ile mbaya. Yaani yule mtoto ana mihela, ile yule mtoto baili.
Na anasababisha mpaka mimi nizifanye hizi kazi.
Siku kama kina mama.
Ya dada dada. Kwa hiyo mimi nafanya kazi zishakuwa mwanadada.
Sasa naomba nisikize kwa makini. Mimi ukimaliza hapo, mimi naomba niletea hata ukoko.
Wewe utaletewa ukoko mpaka machipusi mayai. Mie ndo aruwatani Mpemba bwana yule yote wanifahamu mie nani?
Tena vina ving'aa kama Mwajuma.
Ala!
Kwa heri.
Wewe nenda kapumzike bwana. Ini wazingine kuja kupata kwenye mikasi yote. Abre. Ali ya kwangu. Wasikia walukum lukum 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 kulu lukum lukum kulu. Hapo ndo napiga zakini. Kabi. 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 Bakum kulum kulum kul. Hapo Mpemba hapo ndo niweza. Rashabi bakari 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 bakari. Wewe mama. Wewe mama. Hapa leo jombo limekauka. Si ndo watoto wa Mungu baba. Mtoto kutoka bara huko. Uko studio hapo.
Sasa wewe brother.
Yeah.
Hivi unajitambua kweli?
Aswami na akili za kutosha, ndo maana napiga mahesabu ya kuingia zangu studio kwenda kurekodi ngoma yangu ya Kipemba.
Sasa unamletaje mzee humu ndani?
Si baba yetu yule, kwani nimeleta mie? Sikaja mwenyewe.
Kaja mwenyewe kivipi wakati mimi nimekutana naye mzee, nimemuona na nahisi wewe ndio umefanya mawasiliano ya kuongea naye.
Yule baba yetu siye, kaja mwenyewe na anasema mjini watu tuwalalaha, naye kaja kulalaha.
Kaja mwenyewe kweli?
Wewe unaona mimi nishamfuata yule?
Ah, basi sawa, huu ndio wakati mzuri.
Okay, wewe watakaje?
Mimi ninachokitaka hapa bado sisi tulibomoa kimaisha. Kwa hiyo ninachokitaka arudi nyumbani.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara.